Niungane na nyie wote mliotangulia kwa kumshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake anazozifanya za kuimarisha uhifadhi na usimamizi wa mazingira hapa nchini. Wote ni mashahidi, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameifanya kazi hii kwa weledi mkubwa, kwa ustadi mkubwa, kwa mafanikio makubwa toka alipokuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alimudu kusimamia na kutoa miongozo mahususi na kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa. Leo hii Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamuona anaendelea kuhamasisha na kusimamia, lakini na kutoa maelekezo kwa sisi wasaidizi wake kuhakikisha kwamba taifa hili linapata mafanikio ya kuhifadhi mazingira yetu katika hali nzuri na yenye kuleta matumaini kwa manufaa ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameibuka kuwa kinara wa bara la Afrika kwa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ni heshima kubwa taifa hili limepata ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa kinara wa kampeni za hamasa za kuhakikisha kwamba Afrika tunatumia nishati safi ya kupikia ikiwemo Tanzania yenyewe. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Lakini tumeanza kuona sio tu bara la Afrika, ameanza kuvuka mipaka ya bara la Afrika. Mataifa mengi yanamwalika kwenda kutoa mihadhara ya namna bora ya kuachana na kukata misitu, kuharibu mazingira, lakini kwenye kampeni ya uhifadhi wa mazingira kwa kutumia nishati safi ya kupikia.